Bro, inakuwaje?
Kama kawa ndugu.
Good.
Shwari kabisa.
Mbeya umekuwa kama mwenyeji sasa.
Mimi Mbeya nakuja sana.
Hali ya hewa unaionaje kwa mara nyingine tena?
Sasa hivi iko kawaida, maana mimi nishai kuja ule msimu wa baridi kabisa. Kwa hiyo najua ikiwa baridi Mbeya inavyonyoosha. Kwa hiyo sasa hivi imekuja vizuri, ndio maana hata asubuhi watu wameamka bila shida, wameweza kukimbia na kumaliza mbio zao zote.
Eh bana, kwanza mimi nikupe hongera bana, unafanya kazi nzuri sana mzee wangu.
Asante sana.
Baba Levo ni bla zako, najua kabisa mnaheshimiana. Baba Levo juzi tumeona ameandika kupitia ukurasa wa Instagram. Tuanzie pale, ujumbe wa Baba Levo ambaye kama kaka yako ambaye najua kabisa mnaheshimiana, uliupokeaje?
Yani mimi siwezi kuongelea yeye alichokiandika, kama yeye alichokiandika aliona ni sawa kwa muda ule. Sasa the end of the day sisi ndo tunafanya hii career, yeye anafanya career nyingine. Kwa hiyo sisi tupo kwenye, sisi tunafuata misingi ya career yetu. Hatuwezi kufanya kitu kisa mtu anaongea au mtu anafanya. Hapana.
Okay.
Kwa hiyo mimi sitaki kuongelea yeye alichokiandika, page ni yake. Anaweza akaandika chochote anachokitaka. Na mimi na page yangu. Nikitaka kupost kwenye page yangu, nitapost kwenye page yangu. Kila mtu ana page yake.
E bana, show yako ya usiku wa Kalamu Awards ina maneno mengi sana mzee wangu. Wengi wanajaji kwamba bana Saidi imekuwaje kwaje mzee?
Ila kuhusu swala ambalo limetokea, mimi nashukuru serikali, Mama Samia Suluhu Hassan, wote wanajua comedy ni nini. Ndio maana unaona kiongozi yote amereact. Ila wananchi ambao culture ya stand up comedy ni mpya kwao ndo wamefanya kile kilichofanyika. Ila ilikuwa hamna ubaya yoyote.
E bana,
Kaangalie comedians wa even Marekani, kama angalie Dave Chappelle siku amekutana na rais wa Marekani, kaangalie, yani ni kitu ambacho hakina ubaya. Yeah, uwezo ukaleta protocol kwenye sanaa. Ukiweka protocol kwenye sanaa yako, maana yake unajifunga, uweze kuifanya ile sanaa yako kwa mawanda mapana. Yeah.
Baada ya kuona comment tofauti tofauti na posti mbalimbali za watu wakiongelea show yako, kwako tafsiri gani ilikuja haraka haraka?
Mimi niligundua kwanza wananifuatilia kwa sababu huwezi ukafanya yale kama ulikuwa unifuatilia. Kwa hiyo cha kwanza nilifurahi, kumbe nafuatiliwa na karibia Tanzania nzima. Yeah. Lakini cha pili, unajua mashabiki huwezi kuwalaumu kwa sababu culture ya stand up comedy ni mpya. Kwa vile unavyokuwa unafanya vitu ndo unagundua kumbe kwenye comedy kuna hiki kitu. Kwa mfano ni hatujawahi kufanya comedy Tanzania, akaja Mheshimiwa Rais. Kwa kumbe baada ya Mheshimiwa Rais kuja akasema kumbe anaweza mkafanya comedy, akaja Mheshimiwa Rais na watu wakafanya jokes zile zile even za kumhusu rais, lakini tu wasivuke ile mipaka ambayo imewekwa.
Bana, umekimbia kilomita ngapi mzee wangu?
Tano.
5. Ulijipanga 5 au ndio imekuwa tu?
Mimi nakimbia kilomita ndefu. Kwa hiyo
Mshindi wa ngapi?
mimi nilikuwa sikimbii kushindana. Mimi nilikuwa nakimbia kwa ajili ya mazoezi.
Ila mara yako ya ngapi kushiriki Tulia Marathon?
Tulia Marathon mara yangu ya kwanza.
Mara yako ya kwanza.
Yeah.
Unaionaje?
Ni mashindano, ni marathon ambayo imekusanya watu wengi, mbali na mazoezi, mbali na kushinda, lakini pia ina connect watu, so unajuana na watu na inakupa fursa mbalimbali.
Tulia Marathon sasa hivi ina connect na wasanii tofauti tofauti. Nadhani hii inawapa fursa gani wasanii?
Cha kwanza inatengeneza ile connection kati ya wasanii na mashabiki zao walioko Mbeya, lakini wasanii pamoja na viongozi, kwa sababu kwenye mashindano yao wanakuja viongozi mbalimbali, lakini pia wasanii wanaweza kupata fursa mbalimbali za kufanya sanaa yao kwa kuwa wanakuwa wameshapata zile fursa za connection na wale wafanyabiashara wakubwa, wawekezaji ambao wanapatikana jiji la Mbeya.